Wanapendezeana hapa jamani. Kwani wasioane tu hawa? Eh? Mayele mfanya kweli basi usiniangushe. Irene kaji. Irene umejiseksisha.
Ya mwisho, ya mwisho.
Irene kalalia kifua cha Mayele Aristote.
Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho kabisa.
Shida sana.
Mtandaoni leo kumeibuka tafrani baada ya mrembo Irene Uwoya kuonekana na striker wa Young Africans Fiston Kalala Mayele, na stories nyingi sana zimetrend kwenye social media baada ya wawili hao kuonekana wakispend time pamoja. Stories hizo zilianza wakati ambapo Fiston alionekana kwenye gari aina ya Range Rover Sports ambayo ni ya Irene Uwoya akiwa amekaa siti ya dereva na akirekodiwa na Aristote ambaye tunajua ni chawa huyu kwa majina ya kisasa ambavyo wanaitwa mitandaoni, chawa wa Irene Uwoya. Na video hiyo ilitrend sana, Fiston Mayele akiwepo na Irene Uwoya kwenye gari yake hiyo aina ya Range Rover. Lakini baadaye kama ilivyoonekana kwenye video hapo awali, walionekana wakiwa kwenye shopping mall na wakifanya moves hizo na kurekodiwa na huyo huyo Aristote ambaye alitia maneno ya mwanzoni kwamba Fiston Mayele amuoe tu Irene Uwoya kwa sababu wameendana, na pia akitoa notification kwamba Irene Uwoya anajiseksisha katika video hizo ambazo wanarekodiwa Irene Uwoya pamoja na Fiston Mayele, kitu ambacho kwenye social media watu wamekuja na reaction mbalimbali kumuona Fiston Mayele ambaye hivi karibuni amekuwa na changamoto mbili ambazo amekutana nazo. Moja, alionekana kwenye tamasha la Fiesta na alikuwa na msanii Omari Nyembo almaarufu kama Ommy Dimpoz, na kwenye mchezo uliofuata dhidi ya Tanzania Prisons hakuwepo katika mchezo ule, japo video hizi za Irene Uwoya hazijathibitika kwamba zimeshutiwa lini, lakini kuvuja kwa hizi video baadhi ya mashabiki wa Yanga wamepata wasiwasi kwamba huenda ikampunguzia Mayele focus yake katika mchezo wa mpira wa miguu, ikampunguzia uwezo wake, kwa sababu tunafahamu mademu wa kibongo wamekuwa na hiyo trends, yani kutafuta zile content katika social media, na ndio kitu ambacho kimeonekana hapa Irene Uwoya alichokifanya, kutafuta content katika social media. Hatujui intentions za kukutana wawili hawa, lakini kwenye mlengo huo wa kutafuta content wa bongo wengi wanahisi kwamba huenda Fiston Mayele akapotezwa na hawa mabinti wa kibongo, akitolea mfano wa Carlos Tenio Hernandez almaarufu kama Carlinhos ambaye naye mwenyewe alikutana na star wa Bongo Movie Wema Sepetu kipindi ambacho amesajiliwa Young Africans, na Wema alidai ni fan namba moja wa Carlos Tenio Fernandez almaarufu kama Carlinhos. Baadaye Carlinhos alimkuta aliyomkuta. Je, wewe unadhani Mayele kukutana na Irene Uwoya inaweza ikawa na effect yoyote kwenye uchezaji wake ndani ya Yanga?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,